Sadiki, Sadiki, njoo mara moja.
Naam baba. Naam baba.
Kaa hapa. Nimekuita
Naam.
kidogo kabla hujaenda katika shughuli, na mambo nataka nikueleze.
Ndio.
Waswahili wanasema mnyama hufunzwa kinda taaluma ya kuwinda. Huyo ni mnyama, lakini kwa vile wewe ni binadamu, lazima nawe nikufunze taaluma ya kimaisha na kutafuta.
Ndio.
Mtu huchumia juani akalia kivulini.
Kivulini.
Sawa?
Sawa.
Haya maneno yana maana kubwa sana. Ndio maana shughuli zote za biashara nimekuachia uziendeleze wewe wakati bado ningali hai. Sawa?
Sawa.
Lakini kuna kitu kimejitokeza, kama wakijua au hukijui.
Kitu gani baba?
Katika wale wafanyakazi, yule mzee yule kidogo mwenendo wake sio mzuri, nimegundua sio mzuri. Sijui kama hili walijua au kulijua.
Nalifahamu.
Walifahamu? Kwa nini hujanieleza?
Sikuweza kumwambia baba kwa sababu mimi na yule mzee hatulingani kiumri, na nimeona nikimwambia nitakuwa atanihisi sina adabu au sina hekima au sina busara. Lazima mtu utumie hekima na busara ili uweze kuzungumza naye. Mimi nikaona bora hii kazi nikuachie mwenyewe.
Wazo zuri, wazo zuri, lakini watu wazima wako wa aina nyingi.
Nzuri.
Mtu mzima huzima, hauwashi ukawaka. Yule huuwasha unawaka, na unapowaka unatuteketeza sisi.
Sasa nimekufahamu.
Umenifahamu vizuri sana. Sasa kwa hivyo, kama nilivyokuachia madaraka ya kuendesha hizo shughuli, na nakuachia tena utumie busara zako na hekima zako umueleze ili leo niko duniani sawa, kesho sipo. Utamtegemea nani?
Hakuna.
Hakuna, ni wewe. Sasa tumia busara zako, hekima zako na busara, uzungumze naye. Yakikushinda hapo, sasa yataletwa mambo mengine. Usione tu watu wazima, watu wazima wengine hawazimi, wanawasha. Na ukiwashwa unawaka, na mtu mzima huzima, hauwashi ukawaka. Unajua hiyo lugha?
Nafahamu baba.
Wafahamu vizuri. Sasa yule huuwasha na unawaka, na ukiwaka utatuathiri sisi sote. Sasa kuwa mweledi wa kuzungumza naye. Ukishindwa hapo, niachie mwenyewe hiyo shughuli.
Sawa baba.
Narudia pale pale, mnyama hufunzwa kinda taaluma ya kuwinda. Lielewe sana neno langu hili.
Sawa baba.
Umenifahamu? Sema naye kwa adabu na taadhima, kwa vile ni mtu mzima.
Nafahamu. Mzima.
Ukishindwa hapo sasa, najua umefikia hatua gani, na mimi nitaingilia kati.
Sawa.
Umenifahamu Sadiki? Kuwa mwangalifu sana mwana.
Basi nitafanya hivyo baba, nitamwambia, nitatumia hekima, nitatumia busara ili aweze kunifahamu na kuelewana. Na sitofanya tena, nitajaribu kuongea naye. Nitafanya hivyo baba.
Usiwe tu mtovu wa adabu. Umefahamiana? Mweleze kwa umakini kabisa.
Sitoweza kumtovukia adabu, nitamweleza kwa umakini ili aweze kunifahamu.
Sawa kabisa. Basi endelea na shughuli zako, na utapofikia na mimi nitapaona. Na mimi niache tena nisome some magazeti haya niyapitie pitie. Unajua sisi mambo ya mpira mipira na michezo michezo ndiko tutoke yako mwanangu.
Sasa. Sawa.
Ndio lililobaki sasa. Sawa eh?
Sawa baba. Basi baba, mimi nawahi naenda zangu kazini.
Haya, kaendelee na kazi. Subiri kwanza.
Unaanza tena baba.
Sio mwanangu.
Baba naye.
Mlipokuwa wadogo we na dadako, ilikuwa nikitoka tu baba zawadi.
Naam. Najua unataka vitu vyako vile.
Nishakwambia utakaporudi mwanangu zawadi. Haya, haya, okay.
Basi sawa baba, nishakuelewa, nishakufahamu baba.
Haya, asante.
Haya, asante.
Basi umesikia chombo bwana? Bwana, maisha haya sasa hivi yanavyokwenda haya, mimi nilikuwa na hamu sana mimi nipate angalau mwenzangu wa kuwa naye.
Bado lakini kwanza sasa unajua mambo yetu haya kwanza, si mpaka kwanza demu kwanza hivi umtizame, umjaribu, ujue vipi kama nafaa. Nini nitizame wapi nafaa, wapi pafai, alafu wanawake wenyewe hao wa Facebook wao. Mara utasikia nakupenda we, nakupenda we, nakupenda we, kumbe
Wewe unapeleka vidagaa dagaa vyako miba. Lakini wewe mwanamke unapeleka vidagaa na kuwa nastahamili, najua mume wangu ndio kapata. Lakini mtu analibeba nguru kama ile anakuja kumtupia ndani pale.
kwa shaumizwa zamani.
Utakimbiwa bana. Utakimbiwa bana.
Unadanganywa. Unatoa chako alafu jamaa mwingine anakuja anabeba mzigo. Alafu wanawake wamekaa kila mtu yani umjui yupi sasa hivi hali ya kawaida, yupi hali duni, yupi yuko juu, yupi chini. Wote sawa sawa tu wote na nguo hizi za Kichina tena. Kwa hiyo lazima hapo ukae ufikirie sasa. Wewe unaweza kumuona huyu hali duni kumbe yuko hali ya juu. Unaweza kusema huyu hali ya juu kumbe duni. Alafu unaingia pale unasikia una gari. Gari itoke wapi? Na mimi hapa biashara zangu ndo kama hizi. Una ndege. Ndege nitaendesha chini. Ndege inaendeshwa juu angani, mimi najuaje na sijasoma.
Bana, uamuzi uliochukulia mzuri. Lakini bana angalia bana.
Na mimi nitajitahidi japokuwa nini, nitajitahidi hivyo hivyo niende nayo ili na mimi nipate kuwa na mwenzangu. Na nataka nipate mwenzangu ambaye tutakayeelewana, tutakayefahamiana, tutakayesaidiana maisha. Sababu haya maisha haya nataka mtu alokuwa maskini, hata kama anatokezea mtu tajiri naye akubali kwamba huyu mwenzangu maskini, tusaidiane kimaisha.
Nuria, Nuria,
Labeka baba.
njoo mama. Kaa.
Namba.
Sadiki shatoka?
Kashaenda dukani tayari.
Shakwenda dukani. Okay, sawa. Nimekuita hapa mwanangu tuongee machache. Kwa vile mama yenu kishakwenda mbele ya haki, nimebakia mimi tu. Sina budi nafasi zote mbili nizitumie mimi kuongea nanyi wana. Lakini hapo hapo kuna maneno yanazungumza, dunia hadaa, ulimwengu shujaa.
Shujaa.
Sio tushafahamiana mama eh?
Ndio.
Kwa hivyo basi ni lazima hili ulielewe. Hal kadhalika Nuria, kwa nini imeitwa dunia?
Sijui baba.
Hujui mama? Dunia, ukisikia kitu chaitwa duni, ni kuwa ni kitu kisichokuwa na thamani.
Ndio.
Ni kitu kisichokuwa na thamani.
Na thamani.
Sasa hii imeitwa dunia kwa vile haina thamani yote, isipokuwa nyinyi mlio duniani ndio mwenye thamani.
Thamani.
Kwa hiyo ni lazima nyinyi wenyewe mjithamini. Miongoni ambao natoa nasaha zangu ni wewe mwanangu, ujithamini. Jielewe wewe ni nani. Umenielewa?
Ndio baba.
Mwanangu umeumbika, mwanangu mzuri mama, alhamdulillah rabbil alamin, anatarajia Mwenyezi Mungu akupe mume mwenye mwelekevu kama ulivyo wewe mwenyewe.
Inshallah.
Tumefahamiana mama?
Inshallah.
Sasa basi,
Ndio.
ninachotaka kukwambia, asofunzwa na babaye na mamaye hufunzwa na ulimwengu. Sitaki nione ulimwengu uje ukufunze Nuria. Nitabeba jukumu sana tangu hapa duniani mpaka kesho akhera. Kwa kukufunza ni mimi mwenyewe. Umenifahamu Nuria?
Ndio baba.
Sasa nataka nikupe kitandawili hichi kimoja. Ninapokutuma dukani mwanangu, ukanunulie soda, aidha Coca-Cola au Fanta. Utakapofika ukatoa pesa kupewa ile soda, ukaikuta ishafunguliwa. Si kawaida ya soda kupewa imefunguliwa na hukuona wakati wa kufunguliwa. Wapewa tu imefunguliwa, iko wazi, unaka. Utaikubali? Kwa nini huikubali?
Bora nifungue mwenyewe.
Ufungue mwenyewe. Basi hiyo ndiyo thamani ya mwanamke. Kama ilivyo soda. Sio tumefahamu, iko siku moja utakuja kutoka hapa kwangu uende kwa mumeo. Ndipo utakapoijua thamani hii ya kitandawili nilichokupa. Tumeelewa na Nuria?
Ndio baba.
Vizuri kabisa.
Ndio baba.
Tafadhali mwanangu, tafadhali mti na macho.
Sawa baba.
Sipendi uniaibishe babako. Au wapenda wewe? Upendi uniaibishe. Basi stara yangu unayo wewe. Usinivue nguo mbele ya jamii mwanangu.
Sawa baba, nimekusikia.
Umenisikia mwanangu? Sasa basi kama ndio unakwenda sokoni, cha msingi usije ukasahau kununua vibua mwanangu.
Nimekuelewa baba. Ndio.
Siwezi kusahau.
Unajua
Unajua naenda kununua kwa ajili yako.
navipenda sana na hala jinsi unavyotayarisha. Napenda kabisa chakula unachotupikia mama yangu. Na siku utakapotoka katika nyumba hii kwenda kwa mumeo, kwa kweli utanitia majonzi kwa vile ushanizoesha chakula cha aina hiyo.
Haya.
Sijui nitafanya nini, kwa vile lisilokuwa na budi huwa itanibidi nije kwenu nje niduse huko, au utanifukuza mama? Eh?
Kufukuzi.
Inshallah, inshallah.
Baba, basi leo unapika na wali.
Kuhusu chakula unachokipenda mwenyewe. Mimi tu nadhani nitaka unitayarishie kibua kama unavyovitayarisha.
Haya.
Sawa mama.
Sawa baba.
Na haya, asante sana.
Haya, basi baba mimi naenda. Haya.
Asante sana. Oh, Sheikh Abdallah, habari zangu jana?
Naam, salamu alaykum.
Vipi salama?
Nzuri. Alhamdulillah.
Mchelewesha tangu saa hii bwana, nakusubiri haraka zako.
Hapana, nilikuwa kimaliza shughuli nyumbani kidogo ndo nimekuja.
Bakora za jana.
Hapana, siogopi bwana, siogopi.
Kaa kidogo. Leta habari.
Habari njema.
Hawajambo nyumbani?
Hawajambo.
Watoto hawajambo?
Hawajambo wote.
Na wewe mwenyewe?
Na mimi sijambo, alhamdulillah, salama tu.
Salama.
Salama.
Haya, twende.
Sasa twenzetu.
Twende. Okay.